Kuna watu wanasema mizimu ni roho za watu waliotangulia, yaani wazee wetu wa nyuma waliokufa, hawa ndiyo mizimu. Kuna watu wanasema hivyo. Hayo maneno hayana ukweli kabisa. Na ndiyo maana katika mizimu wako mizimu wema na wako mizimu wabaya. Naomba hapa nieleweke. Kuna watu najua watakuja na makelele kweli hapa, lakini huna elimu, utakuwa unabishana vitu usivyovijua. Sasa swali linakuja, ikiwa nafsi ya mwanadamu aliyetangulia zamani sio mzimu, mzimu ni nini? Nataka nitoe darsa kubwa ambayo pengine katika maisha yako hujawahi kuifikiria. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alipoulizwa akasema, kila mtu anapozaliwa huzaliwa na jini, huzaliwa na kitoto cha jini pembeni mwake, huzaliwa na kitoto cha sheitani, ila cha kwangu mimi nimefanikisha kukisilimisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuumba mwanadamu yoyote juu ya mgongo wa ardhi, ile siku anapozaliwa tu pale huzaliwa kitoto cha kijini au husalitishiwa yule mwanadamu kitoto cha kijini. Asikudanganye mtu kuwa mzimu ni roho ya mtu aliyekufa. Huo ni uongo. Mzimu si roho, mzimu ni jini aliyerithi maumbile ya mtu aliyetangulia kwa kubeba tabia na maisha yake, na ana uwezo wa kuichukua sauti. Na leo nitatoa darasa mengine hujawahi kuisikia tangu uumbwe juu ya mzimu, ili ujifunze kitu. Kuna mizimu ya Kiyahudi, kuna mizimu wanaojiita mizimu ya majina ya Kiislamu waliotoka wanaoishi katika maeneo wanaoishi Waislamu, na wana tabia na maisha wanaojiita Kiislamu. Inajifanya kuna wakati inakwenda inaswali, inaishi katika ibada, inajua mambo ya dini, lakini ni mzimu wala sio roho ya mtu aliyetangulia. Kwa jina naitwa Dr. Sulle, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha kuwatambua, kuwafahamu na kuwajua mizimu, faida na madhara yao kwa kuwepo kwao na kuumbwa kwao. Kama nilivyosema awali kwamba hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba duniani kikawa na faida peke yake kisiwe na madhara, wala hakuna kitu Mwenyezi Mungu amekiumba duniani kikawa na madhara peke yake kisiwe na faida. Na kwa msingi huu tu ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam zile nguzo za ihsani, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile nguzo za ihsani, moja ya nguzo zile ni kwamba kheri na shari zote zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kheri zote na shari zote zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ina maana gani? Kwamba hakuna shari yoyote iliyopo inayomkuta mwanadamu au inayotokea duniani isipokuwa Mwenyezi Mungu aliiumba na aliikadiria muda wa kufikia wa kufika hiyo shari, na alimkadiria mtu wa kumfika hiyo shari, na akakadiria mwisho wa hiyo shari. Unaweza kuwa mbaya kwa muhusika au ukawa mzuri kwa muhusika, lakini Mungu aliukadiria. Ndiyo kusema kwamba hata Mwenyezi Mungu kumuacha Ibilisi shetani aendelee kufanya aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe alitaka. Lau asingetaka aliweza kutuumba sote tukawa kama malaika turahmani, hakuna kiumbe anayemuasi Mwenyezi Mungu, wote tukawa waasi, watu wema. Lakini Mwenyezi Mungu alimuumba shetani ili kutimiliza kalamu yake na mipango yake ya kuwa ameumba moto na pepo, na kuna kundi ataliadhibu na kuna kundi atalineemesha, ili kuonyesha ufalme na ukubwa wake, na kwamba chochote kwa hawa wawili watakachofanywa Mungu hapungukiwi wala kuongezewa chochote katika uungu wake, bali atabaki kuwa yeye Mwenyezi Mungu Wahidul Qahar. Mwenyezi Mungu ni mmoja mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kuteza chochote katika mgongo wa ardhi na juu ya mgongo wa ardhi na chini ya mgongo wa ardhi. Baada ya maelezo yote yale, nikajaribu kuelezea kwamba leo au kipindi hiki sasa tutakwenda kuwazungumza mizimu. Kuna watu wanasema mizimu ni roho za watu waliotangulia, yaani wazee wetu wa nyuma waliokufa, hawa ndiyo mizimu. Kuna watu wanasema hivyo. Hayo maneno hayana ukweli kabisa. Mizimu sio roho za watu waliotangulia. Hakuna roho inayoondoka duniani ikaenda barazakhi isipokuwa roho hiyo ina uwezo wa kukutana na roho nyingine barazakhi peke yake, na haiwezekani duniani kukutana tena, wala haiwezekani roho hiyo kukutana mauqiful qiyama, siku ya malipo au wakati wa malipo au peponi au motoni. Mungu hajaumba utaratibu huu. Utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kwa roho zote ambazo zishaumbwa, zile roho zinaenda kuishi barazakhi. Barazakhi ni wapi? Barazakhi ni mahala baina ya dunia na akhera, yaani ni makao yaliyo baina ya hapa duniani, kwamba duniani haupo, na akhera, na sio kule peponi au motoni. Si motoni wala si peponi wala si duniani. Ni roho zinazotunzwa katikati ya maisha ya dunia na maisha ya akhera, kwa maana ya motoni au peponi. Hapa ndiyo panaitwa barazakhi. Mahali hapa Mwenyezi Mungu ana ruhusa, ametoa ruhusa moja tu. Roho zote zilizopo hapa barazakhi zinaweza kufanya mawasiliano au kukutana na roho zilizopo duniani za watu walio hai. Roho mbili zinaweza kukutana, na pakukutania si duniani, bali Mungu huibeba hii roho iliyopo duniani huipeleka hapa barazakhi katika kituo maalum kitakachowakutanisha yeye na mwenzake, au yeye na wenzake waliopo barazakhi, au wenzake waliopo duniani na wenzake waliopo barazakhi. Roho zao zinaweza kukutana barazakhi. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mwanadamu anapokufa roho yake inakuwa haijafa, inatunzwa barazakh ikisubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu ya Kiyama, ima ipelekwe motoni milele au ipelekwe peponi milele. Sasa hapa anaweza hii roho iliyopo barazakh, hii nafsi iliyopo hapa barazakh, ina uwezo nafsi hii ikakutana na nafsi iliyopo duniani. Nafsi ya duniani inaifikiaje nafsi ya barazakhi? Huyu aliyopo duniani anawezaje kukutana na marehemu ndugu yake aliyopo barazakhi? Wakakaa wakazungumza, yakatokea ya kutokea, wanakutanaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huivua roho kwenye mwili wa huyu mwanadamu aliyopo duniani wakati yuko usingizini, kwa sababu mwili wa mwanadamu ni combination ya vitu vitatu. Visikilize vizuri. Mtu yeyote unayemuona anatembea leo duniani ni combination ya vitu vitatu. Cha kwanza ni mwili. Mwili ndio hii bodi iliyoumbwa kutokana na udongo, hii ambayo inakula kwa kutafuna, inakunywa, inakutana kimwili kwa mwanamke na mwanamume, inajisaidia. Hii bodi hii ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho kinamfanya mtu awe mtu au binadamu awe binadamu au mtu awe mtu ni nafsi. Nafsi sasa ndiyo ile roho yenye baraka ya kiungu iliyoumbwa katika mfumo wa kispirituale. Ile roho iliyoumbwa katika mfumo wa kispirituale ambayo Kiswahili chepesi tunaita roho. Roho ni kitu kingine, lakini tunazungumzia nafsi, ile kitu kilichopo ndani, ile nguvu ya kiungu aliyoiumba Mwenyezi Mungu ambayo anaipachika katika huu mwili, alafu mwili uitumikie ile nafsi. Ile nafsi ili itumikiwe inataji huu mwili, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika waja juu ya kutenda mema na mabaya ametumia nafsi, hakutumia roho wala hakutumia insanu, mwanadamu, mwili, abdi, hakutumia neno hili, ametumia nafsi. Inna nafsa la amalati bisui. Kwa hiyo kuna nafsi kazi yake ni nafsi inaeleza, inapenda kukuelekeza katika mabaya, nafsi sui, nafsi inayopenda kutenda mabaya. Kuna nafsi lawama, nafsi yenye tabia ya kukosea na kujilaumu. Kuna nafsi mutumaina, nafsi inayosimama katika amri, sheria na hukumu za Mungu. Mungu ametumia nafsi. Sasa hii nafsi ya mwanadamu hii inayokaa kwenye bodi inaunganishwa na kitu kinaitwa roho. Hii roho ndiyo combination inayounganisha baina ya bodi kwa maana ya mwili na nafsi, ili nafsi ikae ndani ya mwili iutumikie mwili na ifanye kazi. Na upo wakati nafsi inaweza kuondoka kwenye mwili, roho ikabaki na mwili, mwili ukabaki salama, lakini roho ikawa inauendesha mwili na nafsi ikawa nje ya mwili. Sasa kipindi Mwenyezi Mungu anapotaka huyu marehemu maiti aliyekufa, nafsi ya huyu marehemu aliyekufa ili ikutane na huyu mwanadamu aliye duniani, hii nafsi inaondoka kutoka kwenye mwili wake akiwa usingizini, bodi inabaki na roho, roho inabaki inatweta, roho inabaki inapumua, lakini nafsi inatoka inakwenda barzakh. Wanakutana nafsi na nafsi zinazungumza sasa, na hapa ndipo nafsi na nafsi zinapokutana. Nafsi ya mwanadamu aliye hai na nafsi ya mwanadamu aliyekufa zinakutana. Ikitokea huyu mwanadamu amekufa pale usingizini, roho ikang'oka, hii nafsi tena haitarudi, itabaki kule kule barazakhi, kwa sababu ndiyo makao yake. Lakini kwa kuwa hii nafsi inaweza kurudi katika umbo lake, huyu mwanadamu ataamka, na akiamka yale yote ambayo ameyafanya, imeyafanya nafsi akiwa usingizini, kwake atakuja kama ndoto, atakuwa na kumbukumbu ya kile alichokiota wakati anaongea na marehemu babake, marehemu babu yake, marehemu shangazi yake, kaka yake, na anaweza kumjia kwa umbo lile alilokuwa nalo duniani, akamjia amenenepa, akamjia amekonda, akamjia ana furaha, akamjia ana chuki, akamjia ana huzuni, akamjua ana bashasha, akamjia akampa kitu akapokea, akajia anamuomba kitu yeye akapotoa, akamjia hali ya kuwa yule marehemu anamwita yule mtu akamfuata. Na hizi zote zinakuja tafsiri kwamba ndoto zilipokutana, ndoto hii inapotokea, nafsi zilipokutana zilikuwa zina maana gani? Kwa hiyo nafsi zina uwezo wa kukutana barzakhi, nafsi ya aliye hai na nafsi ya aliyekufa, na zikafanya majambo na yakatokea matokeo baada ya hilo tukio la kukutana katika barzakhi, nafsi ya aliye hai na nafsi ya aliyekwisha kutangulia, na yakaja yakatokea yale yote walioyaona wakiwa usingizini kwenye nafsi, yakaja yakatokea baadaye, na watu na yule mhusika akasema, hili nililiota nikaliona, hili nililiota nikaliona, hili nililiota nikaliona. Mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia nafsi ni kitu kingine na tunapozungumzia mzimu ni kitu kingine. Sasa swali linakuja, ikiwa nafsi ya mwanadamu aliyetangulia zamani sio mzimu, mzimu ni nini? Nataka nitoe darsa kubwa ambayo pengine katika maisha yako hujawahi kuifikiria, na hapa utajifunza. Niliwahi kusema wakati nazungumzia majini, miaka kadhaa ijayo wako watu watafanya tafiti, watatamani lau dakika 5 wapate fuvu la Dr. Sulle walifanyia uchunguzi, huyu mtu Mungu alimpa nini, alikuwa na elimu kwa kiasi gani, alisoma haya wapi, nani alikuwa mwalimu wake. Watu wengi wanaweza kuuliza maswali haya na bila ya kupata majibu wakati huo. Naomba nikueleze, mzimu sio roho ya mtu aliyetangulia, sio nafsi ya mtu aliyetangulia. Mzimu sio nafsi ya mtu aliyetangulia. Mzimu ni nini? Nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomuumba mwanadamu yoyote juu ya mgongo wa ardhi, ile siku anapozaliwa tu pale huzaliwa kitoto cha kijini, au husalitishiwa yule mwanadamu kitoto cha kijini, au husalitishiwa yule mwanadamu jini. Alafu yule jini akawa swahiba wake, akawa rafiki yake, akawa mwenzake, wakakuwa naye. Na mara nyingi hiki huwa ni katika vijini vilivyomuasi Mungu. Mara nyingi, sio chache, mara nyingi huwa ni vijini vilivyomuasi Mungu. Hukuwa na hiki kitoto na huwekwa kwake kama mtihani, ima wa kushukuru au kukufuru huyu mwanadamu aliyezaliwa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alipoulizwa akasema kila mtu anapozaliwa Huzaliwa na jini, huzaliwa na kitoto cha jini pembeni mwake, huzaliwa na kitoto cha sheitani, ila cha kwangu mimi nimefanikisha kukisilimisha. Yani sheitani wangu mimi aliyesalitishwa kwangu utotoni mwangu, mimi wa kwangu kasilimu, yani kasalenda amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ni nabii na mtume, hawezi kuwa na shetani wa kumshawishi akawa na nguvu kumshawishi mtume wa Mwenyezi Mungu. Swali linakuja, mimi na wewe ambao hatuna pawa ya Allah, mimi na wewe ambao hatuna pawa ya Mwenyezi Mungu, vile vishetani vyetu tulivyozaliwa navyo ndio vinatusaliti, ndio vinatuingiza katika maasi na makosa makubwa ya kumwasi Mungu. Ndivyo vinakuwa vishawishi vikubwa vya kuwa mimi na wewe tuwe wachawi, ndio vishawishi vikubwa vya kuwa mimi na wewe tuwe wauaji, ndio vishawishi vikubwa vya kufanya mimi na wewe tuwe walevi, ndio vishawishi vikubwa vya kufanya mimi na wewe tuwe wasengenyi na makosa mengine mengi ambayo mwanadamu anayafanya. Lakini hiki kishaitani huwa kinakuwa na yule mtu. Sasa kila mwanadamu aliyeumbwa duniani anaumbwa na izza. Mwanadamu yeyote aliyeletwa duniani ameumbwa na izza, ameumbwa na utukufu. Na utukufu unatofautiana daraja. Kuna watu wana utukufu mkubwa sana, kuna watu wana utukufu mdogo sana. Na yule ambaye anazaliwa na yule jini anayesalitishwa kwa yule mtoto aliyezaliwa ataishi kulingana na utukufu wa muhusika. Kama huyu mtoto anakuja kuwa mfalme, hiki kitoto cha jini kilichozaliwa nacho kinaishi katika mazingira ya utukufu wa kifalme wa huyu mwanadamu aliyekuwa naye. Ikatokea huyu mwanadamu amekuwa kiongozi, amekuwa mfalme, amekuwa mtawala, amesimama kwa nafasi yake ya utawala. Huyu jini aliyekuwa naye huyu, baada ya kuja kuwa mkubwa, huyu mtoto sasa huyu mzee au huyu mfalme amefariki, amepoteza uhai, nafsi yake imekwenda barazakh. Huyu jini aliyebaki hai huyu ndiyo anarithi maisha ya huyu mfalme aliyoishi duniani. Ana akti, ana akti, ana akti. Huyu jini huyu ana akti maisha ya huyu mfalme. Na kwa kuwa jini alishapewa haki ya kurithi, alishapewa nafasi ya kurithi umbo la kiumbe chochote anayemtaka. Maana yake anaweza kurithi sauti, anaweza kurithi umbo. Huyu jini anaweza kuvaa sura ya huyu babu, akaivaa sura ya huyu babu, akamtokea huyu mwanadamu usingizini au live, katika wajukuu wa huyu mfalme, katika watoto wa huyu mfalme, katika wafuasi na walinzi wa huyu mfalme, katika wake wa huyu mfalme, au huyu kiongozi ambaye ameshakufa, nafsi iko barazakhi, mwili uko kaburini, lakini huyu jini akauvaa uso wa huyu mfalme. Nisikilize vizuri hapa mpenzi mtazamaji wangu, asikudanganye mtu kuwa mzimu ni roho ya mtu aliyekufa. Huo ni uongo. Mzimu si roho, mzimu ni jini aliyerithi maumbile ya mtu aliyetangulia kwa kubeba tabia na maisha yake, na ana uwezo wa kuichukua sauti. Na leo nitatoa darasa mengine hujawahi kuisikia tangu uumbwe juu ya mzimu, ili ujifunze kitu. Nini kinachofanyika? Kinachofanyika, huyu jini anavaa hii sura. Uko wakati anaweza kuwatokea watu walio hai katika sura ya huyu babu, wakamuona mfalme vile alivyo, ima katika umbile la ujana au katika umbile la uzee au katika umbile la utoto. Na nini anaweza ujini? Anaweza kwa sababu kipindi chote cha maumbile aliishi naye na alimuona. Akitaka kutokea kwa umbo lile la uzee, atatokea kwa umbo la uzee aliyoondokea, na anaweza kuja live akaonana na mtu kwa macho, au anaweza kuja ndotoni akamuona mtu kwa macho kwenye ndoto, na kisha akatoa amri na maelekezo ya nini kifanyike. Huyu ndiyo anaitwa mzimu. Ni jini aliyerithi tabia na maumbile na sauti na culture ya yule aliyetangulia kabla. Sasa huyu ana uwezo wa kuamua, kwa sababu jini ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Jini Ana uwezo wa kuingia kwenye mwili wa mwanadamu, ana uwezo wa kujibadilisha kwa njia ya upepo, akaingia katika tundu za mwanadamu, ima puani au kichwani, akapenya katika mishipa ya damu, akazunguka katika mishipa ya damu, na ana uwezo wa kwenda mpaka kwenye ubongo, akakaa kwenye kitu kinaitwa nansia, ama katika brain, katika ubongo kule juu kabisa, akakaa katika eneo la memory center, kituo cha kumbukumbu, akafuta kumbukumbu za mwanadamu za kawaida, akautumia ubongo kufanya yeye maamuzi, na akautumia mdomo na mikono na miguu kutamka na kufanya anachokitaka. Na hapa sasa huyu jini kwa kuwa anaikumbuka sauti na mazingira ya yule bwana, kama alikuwa na sauti kubwa au alikuwa mwanamke ana kisauti chembamba au alikuwa na sauti ya kukwaruza, huyu jini atavaa sauti ya yule, ataakti sauti ya yule marehemu aliyetangulia, atasema kwa lugha na sauti ile ile. Kama ni Kilugha atasema ni Kilugha, kama ni Kiswahili atasema ni Kiswahili, kama ni lugha yoyote atatamka kwa lugha hiyo. Na wale watakaosikiliza ambao walimuona marehemu katika maisha yake watasema exactly, huyu ndio yule yule babu mwenyewe, sauti hii ndio ya yule yule babu, yule marehemu aliyekufa ndo huyu. Na hapo sasa huu mzimu utasimama katika familia na kuyaendesha mengi katika familia. Utabaki kama kiongozi wa familia wa kimzimu ambao atawapa maelekezo koo zote zitakazofuata au watoto na kizazi chote kitakachofuata baada ya pale, yeye atakuwa ni kiongozi. Na atakapofika muda huo sasa, ili huyu mzimu afanye kazi, kwa kuwa yule ameshakufa na huyu aliopo, hao waliopo duniani kila mtu ana kijini chake, na huyu ni mkubwa kuliko wale, huyu ana uwezo wa kuchagua yeyote katika ukoo. Yaani huyu mzimu, huyu jini aliyevaa sura hii ya kimzimu, aliyevaa umbo la kimzimu, aliyevaa tabia na culture ya huyu mzimu, ya huyu mtu wa zamani ambaye sasa anakuwa mzimu, ana uwezo wa kuchagua katika familia anamtaka nani. Anaweza kuwa mtoto wa marehemu, anaweza kuwa mjukuu wa marehemu, anaweza kuwa mpwa wa marehemu, anaweza kuwa mtoto wa ndugu wa marehemu, anaweza kuwa mjukuu wa mjukuu. Anaweza kuja kwa sura ile akaanza kumuingia huyu mtoto katika mwili na akaanza kumzoesha, kumsemesha, na anapokuwa mkubwa huyu mtoto akawa anapandisha mzimu, na huu mzimu ukawa unazungumza kwa niaba ya babu zake watatu nyuma na vitatu mbele, ndio yale yaliyotokea kizazi vitatu viwili nyuma kwa huyo babu yao wa asili. Hapa mzimu atakuwa na uwezo wa kucontrol familia na atakuwa anahama kutoka kwa mtoto mmoja kwenda kwa mtoto mwingine. Mfano, mzimu wa huyu babu wa kwanza ukarithiwa na mjukuu wa tatu. Huyu mjukuu wa tatu akifa, huyu mjukuu wa tatu akifa, huyu ambaye amerithi kwa babu yake watatu nyuma, akifa huyu, huu mzimu ukikaa hapa hautakuwa na tabia na maisha yale yale na sauti ile ile aliyokuwa nayo babu yao wa kwanza, kwa sababu huyu mjukuu wa tatu atakuwa kizazi chake hawamkumbuki. Kizazi cha huyu mjukuu wa tatu, yule babu yao mkubwa wa zamani, hata historia watakuwa hawana. Kitakachotokea nini? Huyu akifariki, huyu mzimu anarithi tabia za huyu aliyekuwa naye mara ya mwisho. Huyu aliyekuwa naye mara ya mwisho, huyu bibi huyu au huyu babu huyu ambaye sasa ni mjukuu wa yule mzimu wa kwanza, huyu mzimu anarithi tabia za huyu, na akiwatokea vijukuu vya baadaye anawatokea kwa tabia ya mzimu huyu hapa, huyu babu wa tatu huyu, huyu bibi wa tatu. Kwa hiyo kama kule alikuwa mzimu kwa sura ya kike na sauti ya kike na karithi kwa babu, yani kwa mjukuu wa kiume, mzimu wa tatu kwa mjukuu wa kiume utazuka kwa sauti ya kiume. Huyu jini atakuwa na tabia za mzimu wa kiume, harudi kwa yule bibi wa kwanza, atakuja kwa huyu babu wa tatu ambaye sasa ndo alikuwa mjukuu wa yule bibi wa kwanza, na kwa wajukuu zake watatu, wanne, watano wa mbele watakuwa wanamtambua huyu mzimu, si kwa sura ya yule mwanamke wa awali, mzimu wa kwanza, ila watamtambua huyu mzimu kwa sura ya huyu mwanamke wa tatu ambaye ndio atakuwa kibabu yao wa vizazi vitatu nyuma, ambavyo wao wakiambiwa huyo mjukuu wao alikuwa nani, huyo babu yao alikuwa nani, huyo bibi babu yao alikuwa nani, wanaweza kumtambua Kumbukumbu zikaja. Hiyo ndio mizimu wanavyorithishana. Na baada ya kizazi hicho cha tatu, ata akifa huyo, wanatafuta katika watoto wake, anatafuta katika wajukuu zake, anatafuta katika wajukuu wajukuu zake, mzimu anajipachika tena pale, anarithi tabia za yule, anakuwa nazo, anaweka maisha ya yule, na yule akizeeka akifa, ule mzimu unarithi kuanzia pale, watu wanaukumbuka mzimu wa yule aliyopo pale. Ndio maana mizimu inabadilisha majina kulingana na maeneo iliyotawala na kwa wakati uliotawala. Tunapozungumzia mzimu, tunazungumzia viumbe majini waliorithi tabia kutoka kwa wafu waliotangulia, ambao inategemea culture, kwa maana ya tamaduni za mizimu hao, tabia za mizimu hao, iza utukufu wa mizimu hao unatofautiana kulingana na walivyo. Na ndiyo maana katika mizimu wako mizimu wema na wako mizimu wabaya. Naomba hapa nieleweke. Kuna watu najua watakuja na makelele kweli hapa, lakini huna elimu, utakuwa unabishana vitu usivyovijua. Mizimu inatokana na wema au wabaya. Mzimu unaweza kuwa mzuri au mbaya. Kwa maana ya nini? Naomba unielewe vizuri. Ikiwa huyu babu alikuwa ni mtaabadi, mcha Mungu, na yule jini aliyemrithisha alikuwa mcha Mungu, akaishi naye akakuwa naye, akawa anafanya ibada na kadhalika, labda anaswali swali na vitu vya mfano wa huyo, huyu jini naye atakapobadili kuwa mzimu baada ya huyu wa asili mwenyewe kufa, huu mzimu, huyu jini wa asili atakuwa na tabia za yule aliyemrithi. Kama alikuwa na salisali, na yule naye ataonekana ana salisali. Kama alikuwa ni wa kanisani, na yule naye mzimu atakuwa ni mzimu wa kanisani. Ndio maana utakuta kwenye mizimu kuna mizimu ina tabia za majina ya Kikristo, kuna mizimu ina tabia na majina ya Kiislamu, kuna mazimu ina tabia za kipagani na dini ya kipagani, yani haina dini. Kwa hiyo iko mizimu haina dini kabisa, iko mizimu ina majina na tabia zinazojiita za Kiislamu, iko mizimu ina tabia na majina yanayojiita za Kikristo. Lakini hawa ni majini wanaoishi kama ambavyo leo unaweza kumuona jini Mkristo, jini Budha, jini Konfusi, jini Hindu, jini Tao, jini Shinto, jini Judaism, jini Muislamu. Na mizimu iko ya namna hiyo. Kuna mizimu ya Kibudha, kuna mizimu ya Kiyahudi, kuna mizimu wanaojiita mizimu ya majina ya Kiislamu waliotoka, wanaoishi katika maeneo wanaoishi Waislamu, na wana tabia na maisha wanaojiita Kiislamu. Inajifanya kuna wakati inakwenda inaswali, inaishi katika ibada, inajua mambo ya dini, lakini ni mzimu wala sio roho ya mtu aliyetangulia. Najua kuna watu watatoka povu hapa. Kuna mzimu wa Kiislamu umekufuru. Kuna watu watatoka povu hapa, watapiga makelele. Nataka nikwambie, mzimu unaotoka Uarabuni, maeneo ambayo Uislamu umekuwa sana na ukaishi kule, tabia zake zitakuwa zile za mafundisho ya dini husika. Mzimu uliotoka China, kule wanapokula kila kitu, tabia zake zitakuwa za Kibudha. Mzimu unaotokea kwa Yahudi, kwa tabia za kule, utakuwa wa Kijudism. Mzimu unaotokea Vatican Italy, kwa tabia za kule, utakuwa ni mzimu wa Kikristo. Ndio maana mizimu kama majini wengine wanakuwa na tabia na majina na taratibu za imani na dini husika. Mpenzi mtazamaji, mzimu ni kiumbe jini aliyerithi tabia kutoka kwa marehemu aliyetangulia na kuiga culture zake na kujivisha umbo la muhusika ili aendelee kutawala katika ukoo husika. Hawa kwa jina jingine tunawaita majini wa ukoo. Unapomsikia mzimu, tafsiri yake ni jini wa ukoo. Sasa anaweza kuwa huo ukoo una silesile za Kiislamu, huo ukoo una silesile za Kikristo, huo ukoo una silesile za Kibudha na mfano wa hivyo na mfano wa hivyo na mfano wa hivyo. Ndio maana wako watu leo analala, anatokewa na babu yake, anakanzwa, anaswali, anamuhimiza kuswali, anaambia usiposwali na kupiga fimbo. Na kweli asiposwali, baada ya siku mbili anaumwa, anakosa amani, riziki inaondoka, mambo yake yanaharibika. Alafu anaambiwa we uliota babu yako kabisa kaja anakukumbusha kuswali, kwa nini unaacha kuswali? Mwisho wa siku akiamua kufanya ibada, yale yote yanaondoka.
Huu ni mzimu pia. Huu pia ni mzimu. Huu pia ni mzimu huu wa babu yake, lakini babu yake aliishi katika tabia ya kitaabadi. Kwa hiyo mzimu ni majini ya ukoo yanayorithiwa kutoka katika ukoo kizazi baada ya kizazi. Hiyo ndiyo maana ya mzimu. Kwa hiyo sio kila mzimu ni mbaya, sio kila mzimu una madhara, isipokuwa iko mizimu inayoenda na taratibu nzuri na iko mizimu inayoenda na taratibu mbaya. Kwa mfano, iko mizimu ya kichawi. Yaani huyo babu wa kwanza alikuwa mchawi, kazi yake ilikuwa kutengeneza uchawi na kuroga. Sasa mzimu huu yule jini anaporithi tabia za huyu mzee, akifa huyo, ule urithi wote ule anaurithi huyu jini. Na huyu jini anapoingia kwa mtoto yote katika ule ukoo, cha kwanza atakachomfundisha ni ule uchawi. Hicho ndo kitu cha kwanza atakachomfundisha ni ule uchawi. Maanake umzimu utakuwa unarithisha kufundisha uchawi katika kizazi. Ndio maana leo wako watu, watoto wadogo wa miaka 7 8, hana mzazi hata mmoja mchawi, lakini ndani ya familia yao hajazaliwa, hakuna mtu yeyote mchawi. Babake mtu mwema, mamake mtu mwema, hawajui uchawi, lakini mtoto anafikia miaka 5 6 amekuwa mchawi na anafanya kazi za kichawi. Ukimuuliza umepata wapi, anakuambia ni huwa bibi anakuja usiku ananichukua na kwenda naye kwenye safari zetu, na kwenda naye kwenye kuwanga, na kwenda naye makaburini, na kwenda naye kula nyama, na kwenda naye kadha wa kadha, kwa sababu ule mzimu wa asili wa kichawi wenye tabia ya kurithisha uchawi unarithisha familia kwa familia. Kwa hiyo wako watoto wamerithishwa uchawi katika familia zao kwa sababu ya mizimu au hawa majini wa familia ambao tunawaita mizimu. Na wako ambao mtu alikuwa mganga, mganga mkubwa, yani kwake ukienda tatizo hapo hapo linakufa. Ukiwa na shetani ukimuona tu usoni shetani anakimbia, akiamrisha cha kwake ndo hivyo hivyo. Basi wako mizimu walikuwa kazi, yani wako watu walikuwa tiba yao uganga, kazi zao ni waganga, walikuwa wakitibu matatizo hata yasiyowezekana, walikuwa na uwezo wa kujua mambo kabla hayajatokea. Huu mzimu ukirithi tabia, ukimtafuta mtoto katika familia ukamuingia, basi huu mzimu utamrithisha tabia za uganga. Ndio maana leo wako waganga wa kurithi wa mizimu ambao wanarithi tabia za babu zao, waganga walivyofanya babu zao. Na mara nyingi waganga wanaurithi uganga wa mizimu kutoka kwa babu zao. Wanapokosea tu masharti ya ule uganga, ule uganga unapotea na kuburi ya uganga kwao inakufa, wanakuwa asfala safirina, wanakuwa watu wa chini wasiokuwa na thamani wala kujulikana. Kwa nini? Kwa sababu wamekosea masharti. Wale waganga wenyewe walikuwa wakiishi kwa taratibu zao. Moja ya taratibu za uganga na kukuza, usitembee na wateja wako. Kitendo cha kutembea na mteja wako unavunja uganga. Bora umuoe, lakini sio kutembea naye. Lazima utavunja uganga wako, utapoteza thamani yako. Moja ya taratibu za uganga, usiwe mtu ambaye unatoa siri za wateja wako. Ukiwa na tabia ya kutoa siri za wateja wako, uganga wako unakwenda kuharibika. Na hasa uganga wa mizimu, uganga wa kurithi, uganga wa majini ya jadi, uganga wa majini ya familia. Huu una taratibu na njia nyingi sana za maelekezo. Kuna wengine mizimu wao kazi yao ni wachawi wa kufunga mvua. Wako mizimu ni wachawi, lakini uchawi wao wa kufunga mvua. Yaani kulikuwa na babu mmoja zamani huko katika maisha yake, yeye alifundisha dawa za kufunga mvua. Akikaa kijijini akiamua mwaka huu muwe na njaa yeye, kwa sababu mwaka jana alipata chakula kingi kavuna sana, mwaka huu anaipiga ukame. Yaani mvua inakuja, wingu ilo hapo linataka kunyesha, analipelekea kombora, wingu linaondoka, linasambaratika, utafikiri mji wa Tel Aviv umepigwa na bomu la Irani. Mwisho wa masiku nini kinatokea? Mwisho wa siku kunakuwa pamepotea kabisa, mvua hainyeshi. Anakutieni ukame mwaka mzima, ahakikishe chakula chake yeye ndio kiwe mfalme. Huo mwaka sasa atakuwa anauza chakula, mnakwenda kumpigia magoti, mnakwenda kumuomba, yeye anauza chakula chake. Sasa huyu kwa sababu alikuwa na dawa za kuifunga mvua, pengine alikuwa anafunga mvua na chungu na unga tu, yani kachukua chungu, kachukua unga wa sembe, anakwenda kufunika njia panda, mvua hainyeshi mpaka akakifukue hicho chungu. Akafanya hivyo, yule mjini aliyekuwa naye akirithi hiyo tabia na huo uganga, nini kinachofanyika? Huu mzimu utakuwa kazi yake ni kusimamia kufunga mvua. Ukimshika mtu yoyote, ndio yule mtoto sasa anayepatwa na huu mzimu ana uwezo sasa wa kusimama na kusema mvua hainyeshi. Mkimkasirisha mvua hainyeshi.
Akichukia mvua hainyeshe. Akiona mvua akitoka nje akisema mimi bwana sitaki mvua leo, nataka niende mjini, mvua inataka kunyesha nini na mimi nataka kumuita bodaboda, kuna matope kwetu. Mvua inakatika hapo hapo. Wako mizimu kazi yao kufunga mvua. Wako mizimu kazi yao kurithisha uchawi. Wako mizimu kazi yao kuweka ukame. Wako mizimu kazi yao kuleta magonjwa. Kuna mizimu kazi yao kuleta magonjwa tu. Yaani yuko mchawi mmoja kibabu wa zamani, ye kazi yake katika ukoo alikuwa anawatia maradhi tu ukoo. Mjukuu leo kaumwa, akiumwa mnainuka mnakwenda kwake, babu mtoto leo kaamka ana homa hayuko sawa. Anazunguka nyuma, anakata majani ya matembele anampa, kayatemea mate, mtoto kapona. Mwisho wa siku mnamuona yeye ndo mganga mkubwa, mnamheshimu, lakini kazi yake kuwatia maradhi tu watoto. Basi yule jini naye anaiga zile tabia wa yule mzee. Akikuwa unakuwa ni mzimu wa kutia maradhi. Ukimpata mtu akakaa nao akaurithi ule mzimu, ndio hata ukigombana naye tu umegongwa gari, mara umevunjika mguu, umekwenda umejigonga na ukuta, mara umetoboka jicho, umepita mara watu wanapigana, umekosewa, wamekupiga nondo ya kichwa. Yani yeye atakuwa akichukia jambo, ndo hapo hapo hilo jambo linaharibu. Yani kila anachokitaka yeye ndio kinachokuwa. Kwa nini? Kwa sababu kaurithi mzimu mbaya, na asili ya huu mzimu ni kuharibu na kuwatia maradhi watu. Ndio maana ziko koo na familia zina magonjwa ya pumu tu, ziko koo na familia zina magonjwa ya kisukari tu, ziko koo na familia zina magonjwa ya presha tu, ziko koo na familia zina magonjwa fulani fulani tu. Wanarithiana magonjwa kila kukicha, kwa sababu uko mzimu wa asili mbaya ambao kazi yako ni kurithisha ugonjwa kutoka mtoto mmoja kwenda mtoto mwingine. Uko mzimu kazi yake kurithisha umaskini. Yuko babu mmoja uko nyuma, ye kazi yake ilikuwa kila mtoto aliyefanikiwa kwenye familia atahakikisha anamrudisha chini. Tena anamharibu akiwa mdogo, akimuona wakati ananyanyukia, akaiona nyota yake nzuri na ana maisha mazuri, atakuja kuwa mtu mwenye maisha mazuri, anamgonga pale pale chini kwanza, ngwa, anamtia maradhi, anamharibia. Ndio unakuta mtoto anasoma, anaweza kusoma muda wote, karibu na mitihani macho hayaoni. Anasoma karibu na kufanya examination anaumwa mahututi. Anasoma, anakaa nyumbani, ukimpeleka shule akiona jengo la shule lile pale, yeye ndo mgonjwa. Anakaa nyumbani vizuri, ukimpeleka shuleni akiingia darasani kapandisha mashetani. Inawezekana mizimu ya asili. Kuna babu mmoja katika maisha yake, yeye alikuwa anachukia watoto wa wanawe, watoto wa jukuu zake, watoto wa jirani zake, watoto wa ukoo wake, watoto wa ukoo wa mtu mwingine. Alikuwa na uchawi wake, yeye kazi yake ni kuwatia maradhi na kuwatia madosari watoto wa wenzake wasifanikiwe. Sasa umzimu huyu jini mchafu huyu jini anayerithi kutoka kwa maisha ya huyu babu, na yeye anakwenda anazijua zile dawa, anaujua ule uchawi. Anapokwenda kuingia katika familia, umzimu utakuwa kazi yake kutoa maradhi na kurithisha maradhi. Bibi alikuwa na tatizo la kansa ya titi, babu ana kansa ya prosteti, mjukuu anakuja kupata kansa ya ini, anayefuata na yani yeye karithisha maradhi katika familia. Mwingine anarithisha umaskini katika familia. Ndio maana ukuta kuna baadhi ya familia mtoto anachipukia vizuri, anaanza biashara vizuri, anaanza kazi zake vizuri, lakini akifika level fulani tu anapata matatizo, anashuka chini. Sababu ya msingi, kuna mzimu unaharibu. Umzimu ulirithiwa zamani, unaharibu ukoo wenu. Kuna mzimu kazi yake kuharibu mimba za watoto. Yaani katika ukoo wenu nyie mtakuwa wagumba. Umezaa watoto wengi, wawili watatu, watakaokuwa na kufaidika akafika miaka 35 mmoja, wote wanakufa wadogo wadogo. Kwa nini? Kuna mzimu kazi yake unakula ndani ya nyumba tu. Iko mizimu inakula ndani ya ukoo kila mwaka, kila baada ya miaka miwili inatoa damu ya mtoto wa ukoo wake inakula. Angalia familia yenu. Kuna familia zenu, baadhi ya ndugu zangu mnaonitazama, ukoo wenu ukiangalia watoto waliokufa bado wana umri mdogo ni wengi. Yani wale sasa mnawatumai kwenda kwenye maisha, hapo ndo wanakatika. Anafikia mahala anatumainiwa na familia na jamii, hapo ndo anakwenda anakatika. Mwingine mtoto mdogo anakwenda anakuwa kidogo anakatika. Uko mzimu kazi yake kula damu za ukoo. Hiyo ni katika mizimu mibaya, mizimu yenye madhara katika maisha. Uko mzimu katika maisha kazi yake ni kufunga kizazi. Yani watoto wa ukoo huo ni ugumba. Yani wewe ukiolewa huo ukoo hawazagi Watoto wao kazi yao ni mimba kuharibika, wakienda mara matasa, mara mbegu hazina nguvu, mara hazina ncha, mara hazina mkia. Yaani hiyo familia ukienda kuolewa ni vurugu mechi. Kwa nini? Kwa sababu wana mzimu wa asili, kazi yake kuharibu maisha. Sasa nataka nikuambie ndugu yangu, unapopatwa na aina hii za mizimu, unapozaliwa katika familia, familia zote, iwe ya Kizungu, iwe ya Kiarabu, iwe ya Kijapani, iwe ya Kikorea, iwe ya Kiafrika, kiasili kwenu mna mizimu, wote mnayo, wote kiasili mna mizimu, kwa sababu majini wa asili wa ukoo wapo, isipokuwa mnachotofautiana ni namna ya kuienzi, kuifanyia kazi, kuiamini au kutokuiamini. Hapo ndipo tunapokwenda kutofautiana, na ndio maana Mungu alipoleta Uislamu akasema mila ya Nabii Ibrahimu ni mila ya Uislamu. Manake aliacha mila ya babake, aliacha mila ya familia yake, akafuata mila ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kutoka kwenye asili mbaya kwenda kwenye asili nzuri ambayo ni Uislamu. Hiyo ndiyo maana ya mizimu. Sasa mwanadamu yoyote ukijiona maisha yako hayaendi sawa, kuna possibility kubwa una mizimu ya asili na kusumbua. Ndio maana kuna baadhi kazi zinaharibika kwa sababu ya mizimu ya asili, kuna baadhi biashara zinaharibika kwa sababu ya mizimu ya asili, kuna baadhi ndoa zinaharibika kwa sababu ya mizimu ya asili, kuna baadhi wanapoteza marafiki wa thamani kwa sababu ya mizimu ya asili, kuna baadhi wanapoteza vitu vya thamani kwa sababu ya mizimu ya asili. Kuna watu vitu vingi vina waathiri katika maisha yao kwa sababu ya mizimu ya asili. Sasa uko utaratibu wa uhakika wa kuikana mizimu. Yaani wewe mwanadamu, ili uendelee katika maisha yako, ili shughuli zako ziende, ili biashara zako ziwe sawa, ili afya yako iwe nzuri, ili kizazi chako kiwe salama, ili mambo yako yaende sawa, unahitaji kuikana mizimu mibaya. Kuna utaratibu wa kuikana mizimu mibaya, yaani ile majini wa familia wa asili ambao ndio wanaweza kuwa sababu ya wewe kuharibikiwa. Wewe hujui, wewe umekuwa mjini, umesoma chuo kikuu, unaishi maisha ya Dar es Salaam, unajikuta umemaliza PhD huna kazi, unajikuta unafanya biashara haziendi, unajikuta msomi kila kitu unajua, lakini unakesha kijiweni, una elimu kubwa, unajua Kiingereza nje ndani, lakini hata kazi ya kufagia ofisi upati. Kumbe kuna mizimu ya asili imekukamata. Sasa ipo njia ya kuikana mizimu ya asili ili kuidelegate ile mizimu iende upande mwingine na wewe maisha yako yaende upande mwingine. Kudelegate mizimu na kukata mahusiano ya asili baina yako na mizimu. Hii ni taaluma inahitajika mtu anayejua mzimu ni nani, unajifunguaje kutoka kwenye mikamba na minyororo ya mzimu, na vipi unaweza kuikana mizimu na ukabaki salama bila ya kupata madhara yao, kwa sababu kuikana mizimu ni kuweka giza baina yako na mizimu ili isikuone katika maisha yako yote, bali uishi katika maisha yaliyo safi, mazuri na salama, yanayobeba nyota yako ya asili na mafanikio yako aliyokukadiria Mwenyezi Mungu. Ili kuyajua hayo, ikikupendeza nipigie 0748 800 400 au 0710 800 400, utapata elimu. Sitaki stori nyingi ukinipigia, naomba unipigie tupate maelekezo, au fika kituoni kwetu Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam, barabara ya Sharifu Shamba, insha Allah, nyumba nambari 3, Islah Islamic Dua Center. Unaweza kupata huduma za kina na ukapata faida kubwa juu ya kuikana mizimu na kujifunga katika njia anayoitaka Mwenyezi Mungu na ukarudi katika nyota yako ya asili. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.